Moja kati ya vijana wazalendo ambao wanaipambania Tanzania kwa kipekee kabisa ni Mzalendo Halisi. Tuko naye hapa, kama unavyofahamu alisafiri kilomita karibia 500 kuweza kufika hapa Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival, lakini imemletea faida kubwa pia kwenye maisha yake kwa sababu tumeona kuna michongo imekuja hapa katikati, kuna dili la kazi limetangazwa Wasafi, lakini kuna kiasi cha pesa pia. Amekuwa akipokea pesa sana. Mzalendo vipi?
Kama kawa.
Hivi natakiwa kukupa pole na safari au hongera kwa sababu pia zimepita kama siku mbili hivi?
Inatakiwa ni hongera. Yes, kwa sababu ukifika ni hongera kwa kufika.
Hongera kwa kufika Mtwara kwa kutembea.
Nashukuru na mimi nakushukuru kwa kufika Mtwara na gari.
Ugumu unakuwa uko wapi? Kwa sababu hizo mara ya kwanza wewe kusafiri kwa kutembea. Ugumu unakuwa wapi sana? Kwa sababu ulishai kwenda Iringa kwa ajili ya Asas, lakini sasa hivi tuko Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival na ndio ambayo tuko hapa. Ugumu unakuwa wapi? Tuanzie hapo.
Ugumu unakuwa ni kwamba unapoanza safari unakuwa uko una vibe. Katikati pale vibe inakosekana. Unapoanza safari unakuwa watu wengi wanakuwa wako pamoja na wewe. Si mtandaoni, si barabarani, wanakuwa na vibe. Kwa sababu unapita kuna vijiji. Katikati unakuwa hakuna vijiji, hakuna nyumba, yani vijiji vipo lakini nyumba zinakuwa mbalimbali. So unakuwa ni wewe na barabara. So ni mawili. Upande gari urudi au uendelee kukomaa na safari. So hapo inakuwa ni ugumu. Yeah.
Kukutana na vitu fulani hivi barabarani haujawahi kukutana navyo kabisa au wanaogopa kutokana na muonekano wako?
Hizo lazima, hizo wanasema lazima wakujaribu. Lakini kila anayejaribu kuna kitu ambacho anakutana nacho yeye binafsi. Yeah, kwa hizo lazima changamoto zinakuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna ruti ambazo lazima nitembee usiku kuweza kufikia. Kwa mfano, huu ukanda wa kusini, vijiji vingi hawaamini katika guest. Wanaona guest kama vile ni uhuni, guest au lodge. Wao wanaona kama vile ni uhuni. Kwa hiyo kuna vijiji walikuwa yani ukiuliza lodge wanakuambia hapa lodge hamna wala guest hakuna. Kuna sehemu moja tulienda ile haina hata mama ntilie. Tukamuuliza msela mmoja, msela akamwambia kijiji hichi akina Nsela. Watu wote wameoa. Ukitaka lodge nenda, yani anielekeza kijiji kama cha 4. Akamwambia wewe, pandisha ndima, kushuka ndima, ukapandisha, ukashuka ndima. Huyo umefika. Akamwambia kijiji cha kina Nsela ni kina Msela anamaanisha hamna watu ambao hawajaoa yani, umeelewa? So unakuta hii route hapo ilikuwa unatakiwa upumzike, unabidi uongeze masaa mengine ambayo hayakuwa kwenye ratiba yako. Hiyo ilikuwa inaumiza, lakini kwa haina jinsi lazima tupige kwa sababu umeamua kutembea.
Mimi najua mzalendo alalagi, anatembea siku nzima, yani yeye anakutwa tu usiku kukikucha kuna mkuta barabarani.
Hapana, mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Sema tu tofauti yangu mimi labda na wewe na mtu mwingine ni kwamba maumivu ya kutembea nayachukulia kama kwangu ni starehe. Yaani ninapoumia nayachukulia, lakini natembea ikifika jioni, ikifika baada ya muda fulani napumzika. Kwa mfano kwa jua likiwa halijatwama napumzika masaa mawili. Yeah, masaa mawili. Lakini usiku pia nalala. Haijalishi imefika wapi, yani kilomita zangu ambazo nimezipanga zikifika. Kama nimepanga leo natembea kilomita 56, 57, zikifika bro, atiwe wapi, lazima nilale. Kwa sababu nikioverdose kesho nitashindwa kufanyaje, kutoboa, kwa sababu muda wa kupumzika utakuwa umezidi. Kesho nitashindwa kupumzika vizuri, kwa hiyo kesho safari itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo muda wangu wa kupumzika ukifika, naheshimu sana ule muda, lazima nipumzike ili niweze kujiandaa na safari ambayo inafuata.
Tulikula na ndizi tu ndo chakula pekee ambacho ulikula mpaka kufika huko.
Ndizi ndio mara nyingi sema nakula sana, kwa sababu kuna time, kuna sehemu ambapo unakuwa kama hivyo, hakuna mantili, hakuna nini. So ndizi unabidi ukomee na ndizi zako na maji mengi, lakini ndizi ndo nakula sana sana sana. Sasa kuna vile vinaitwa vindizi kule ukanda, vindizi sukari vile, yaani huko huwa vinatengenezwa hadi pombe. Bila ukivipiga vingi vinashibisha sana. Achana na hizi nyingine Bukoba, Swiss Lali hizo kuna wakati zinakuwa zina, lakini vile vidogo vina steam sana. Yaani kama ni sawa na chocolate. Ukikosa chocolate ukipiga kama ni mwana mazoezi viko sawa. So hizo zinasaidia sana.
Njiani kuna zawadi gani umepokea tangu umetoka Dar mpaka kufika Mtwara?
Nimepokea 10,000 10,000, 50,000 nimepokea kwa kweli njiani. Watu wa mabasi na watu wa malori walikuwa wanasimama wanakupa. Nadhani hizo nyingine zimenipush mpaka mimi kuweza kufika, kwa sababu hii safari kati ya safari ngumu kuwahi kufanya, hii safari ndio ilikuwa ni ngumu. Na nilijua kwanza wenye shughuli yao wenyewe tu kwanza walikuwa hawana taarifa. Umeelewa?
Fanya kama kwa surprise.
Ya, mimi nilifanya ndio nasema okay, nataka nifanye. Okay, na slogan yangu nasema usiache kufanya. Nikasema okay, nimependa hii slogan yao kwamba yes, onyesha uwezo. Nikasema okay, anyway, naenda pale. Nikaenda kufanya.
Wapo baadhi ya watu Ukisema unapewa hela na nini, wanaitumia kama mojawapo ya njia za kusema kwamba kuna muda unafika pia hautumii usafiri wa miguu, yani hautembei kwa miguu, kuna usafiri wa unapanda na kuna sehemu ukifika unashuka unaturekodia kwamba nimefika hapa, lakini ulikuwa na usafiri, yani ulipanda gari au kitu kingine chochote.
Kwanza iko hivi. Kuna jamaa wangu mmoja alikuwa anatoka gari, alikuwa anatoka nadhani Mtwara, alikuwa anakuja nani? Alikuwa anakuja Dar. Ni mechi sijui ya Simba yule. Akasinzia ile mtu kampa lift afu yeye akafanyaje? Akamrekodi. Umeelewa? So wabongo unawajua, wewe ni mtu wa media. Wabongo kuna sehemu ambapo napushi uzito wa miguu, ndio maana nakonda, yani nafanya mazoezi naumia kiasi kwamba nikiamua safari nakuwa nimeshajua kwamba nafanya ni nini. Umeelewa? So siwezi kupanda gari. Kuna maana gani ya mimi kusema natembea? Kama hii mimi sijaambia wenyeji, yani sijaambia wenyeji, ina maana ningewaambia ingekuwa nafanya kwa sababu ya kitu fulani. Yani wenyeji jambo lao hawajui. Wenyeji jambo lao hawajui. Sasa hapo sina kwa najidanganya mwenyewe sasa. Umeelewa? So
Ulipofika hapa nani alikupokea na ilikuwaje pia kwa mara ya kwanza?
picha kwanza linaanza paka naanza kuingia mwanzoni mwa nani mwa Mtwara. Lindi kwanza fresh, mwanzoni mwa Mtwara ilikuwa sijui hata nafikia wapi. Hamna simu, hamna kitu chochote. Yaani kama unajua kuna wakati tunafikiria kwamba labda nikifika nitapokelewa na shangwe, napokelewa na wananchi tu. Wananchi tulikuwa wanafanyia kama vile gwaride vile. Ukifika wanapiga makofi. Hongera sana mwanangu. Wale wanapiga makofi karibu, watu wengine kuna wengine kwa kinipita wanarudi, kuna maskari kibao. Kwa sababu maskari kumbuke mimi niko Kibiti. Unajua pale kutokana na yale mazingira na matukio ya kihalifu pale, ulinzi ni mkali sana. Kwa ukiwa Kibiti simu inapigwa kule hadi huku. Kwamba kuna mtu namna hii 1 2 3 anapita sehemu fulani. Yes. Mimi nimepita Lindi, nafuatiliwa na traffic na askari kwa kwenye boda boda. Hajavaa kinani, amevaa jezi yake tu ya mpira. Nifuata, kuna mtu nimeelekezwa kumbe ndio wewe. Watu wajui mimi mpaka nishachukua nikapelekwa kituoni kwenda kuandika maelezo. Akasema bwana kuna tumepigiwa simu nyingi. Nadhani ndio wewe mzalendo. Nikaandika maelezo. Ameona ni mzalendo anapita. Umeelewa? Yes. So mpaka nafika hapo ilikuwa sijui napokelewa na nani. Baadaye sana mtu ndo akaniambia bwana kuna issue inafanyika hapa hivi, hapa Tiffany Hotel kuna hiyo tamasha hilo nini kongamano. Ende nikasema sawa, nikaja moja kwa moja. Lakini mtu pekee yake wa Wasafi ambaye alikuwa anajua labda ni Hando. Hando na yeye ambaye ndo alishana kitenge na blaza kitenge. So mpaka nafika yeye mwenyewe simu yangu, yani simu yake hajanipigia, kwa hiyo sijui nafikia wapi. Nikasema okay, acha tu nikishafika pale kuna roundabout nitafly. Na ni kweli nimefika kuna roundabout pale nimepiga kelele sana za ushindi. Baadaye ndo ananiambia uko wapi mzalendo? Nikamwambia niko roundabout, nikamwambia njoo huku Tiffany. Ndo nakuja sasa mimi Tiffany naingia nakutana nacho ambacho nimekutana nacho.
Sawa, kauli kubwa ambayo kwa wiki au siku mbili hizi imekuwa kwenye mitandao ya kijamii ni wewe kupatiwa kazi kwa uzalendo wako pale Wasafi na Diamond pia alikuwepo. Uliipokeaje hii? Mliwahi kuwasiliana kabla kuhusiana na hicho?
Hapana, mimi sikuwahi hata kufikiria kama nitakuja kukutana naye, lakini tumeshakutana tu katika mazingira sio ya kuongea. Yaani tunaonana kwa mbali. Kwa mfano tulikuwa tunapanda mlima Kilimanjaro. Yes, na yeye alikuwa anapanda sehemu ambayo tulikuwepo kama VIP na yeye alikuwepo. So it's like yuko pale, mimi niko hapa. Tunasalimiana tu. Au tena hata huwezi kumsalimia kwa sababu bodyguard umemzunguka. Kwa hiyo mnaangaliana tu kwa mbali.
Hata mkono wako wa kuona
Yaani yuko mbali huko na mimi niko huko mbali, lakini tupo eneo moja. Tukonana kwenye msiba. Mimi kwenye msiba nakumbuka mimi nilikuwa nalia msiba wa hayati Magufuli. Nimeshika bango nalia. So yeye akawa anapita hivi. Akawa kama vile anaangalia akanifanyia hivi. Kwamba usilie. Watu wenyewe walikuwa wanapita kwa mbali wanaaga, akanifanyia hivi. Nikafuta tu machozi. Kwa hiyo nilikuwa sina ukaribu wa aina yoyote. Ndio maana hata jana na yeye akasema kwamba kuna simu kama tumeshawahi kuonana. Nikamwambia kwa mbali sana. Akamwambia leo umepata bahati ya kuonana nami kwa karibu. Kwa hiyo sikuwa na idea kabisa kama inakuja kufanyika hivi. Yaani imekuwa surprise kabisa, yani ambao yani hata sijui nisemeje.
kwako unashindwa kuielezea, unakosa maneno mazuri ya kuielezea.
Mpaka sasa hivi kwanza hata kushukuru kwenye mtandao ni kila nikiandika nafuta. Nadhani hii sasa hivi ndo nitatumia huu muda kumshukuru. Naomba nimshukuru kaka Diamond, Simba, Chibdi. Bana mimi nashukuru sana kakaangu. Nashukuru sana kwa kitu ambacho umekifanya kwa kweli mimi sikuwahi kutegemea. Nimekuwa nikifanya uzalendo kwa muda mrefu. Nimefanya, kuna sehemu nyingine ambapo nilikuwa nafanya nategemea hapa labda nitaweza kupata hela, lakini sikuwahi kupata. Lakini hii ambayo nimefanya sikuwa na matarajio hata ya hela, ndio nimeweza kuna watu nimefanya hizi uzalendo nikiwa nikiwalenga hapa nitapata hichi, sijapata chochote.
Umeelewa? Lakini ambacho sikutegemea kwa kweli ameweka alama kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa nasikia watu tukisema Diamond, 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 Diamond. Nikaona kama vile hawa wenyewe wanajipendekeza tu, umeelewa? Lakini kumbe kweli bana, bro na roho, yes, bro na roho nzuri. Nashukuru kwa kweli. Kwa sasa hivi huwezi amini ndani ya kama ni dakika 30 zile ambapo amenitangaza pale, interview imeisha. Akanipa sema ananipa milioni 5 na kupewa kipindi Wasafi. Kuna zaidi ya watu kama zile K zile za Insta huko wameongezeka kinoma.
Ongezea watu
Watu wengi kinoma, yani watu ambao ni active wamekuja huko. Yani mimi sasa hivi nikifungua tweet 1K 2K wanaongezeka, wanakimbia. Nikasema wanasema kweli got the got effect. Yes, so nashukuru sana kaka kwa kweli. Watanzania pia wamefurahi, mimi mwenyewe nimefurahi, familia yangu inakuombea. Nashukuru sana. Yani uendelee kwenda kimataifa huko, endelee kutuwakilisha Tanzania kwa sababu umegusa mioyo ya vijana wa Tanzania na sisi hatutaacha kuinua vijana wengine. Mimi nakushukuru sana jamani, na ambao mnamsema punguzeni bana. Huyu mtu anafanya kitu kwa ajili ya Tanzania, ni mzalendo kwa kweli, ni mzalendo kabisa kabisa. Nashukuru kaka Diamond, sina cha kusema, lakini nashukuru. Kuna Pro Max, si ndio? Baada ya Pro Max haijulikani nini. Sasa ile haijulikani nini ndio mimi sasa hivi. Yani sijui nimuelezeje, yani yeah, sina tu hobi ya kuchora matatu manini, lakini namshukuru sana kwa kweli. Ambacho naweza tu mimi nikamwahidi kwamba creativity sikuwahi kutegemea kama hata nitapata muda, lakini kwa sababu ni genius akasema anajua kuna vitu unavyo. Kama umeweza kutembea basi akili yako inachaji, kuna kitu ambacho unaweza kufanya. Umeelewa? Huyo ni mtu ambaye akili yako lazima iwe kubwa sana kuona kwamba kwa kila kijana kuna uwezo. Umeelewa? Kwa kunipa nafasi. Kwa hiyo mimi nikuahidi tu bro, kitu ambacho nitakifanya hujajutia kunisogeza kwenye familia yako ya Wasafi. Wala hujakosea kabisa.
lolote kwa vijana wenzako wanakutazama sasa hivi, una nini cha kuwaambia?
Usiache kufanya, endelea kufanya. Either unaiona hela mbele ama uione. Lakini fanya uoneshe uwezo. Ukionesha uwezo, hela itakuonekania ilipo na utaweza kuichukua. Ukianza kuifikiria hela kabla ya kuonesha, hakuna mtu ambaye akuna nini. Kama unahisi kupata namba ya hao watu ambao unawataka ndio suluhisho, bro umefeli. Umeelewa? Asihangaike mtu hata kama sasa hivi ukimpigia simu ambaye unahisi anakusaidia ukamwambia bwana mimi nafanya 1 2 3, maneno tu hayaaminiki. Fanya, ukishafanya akiona yeye mwenyewe anakuja. Hata kama ukimpigia simu lo, mimi fulani nimefanya 1 2 3, anaweza akapick simu yako na akakuelewa. Usiwalaumu watu kwamba wapokei simu wala nini. Fanya bro, usiache kufanya, fanya. Ukifanya inaonekana. Hakuna mtu ambaye anafanya alafu ikaacha kuonekana. Usiache kufanya bro.